Kalunde, kaa chini. Kalunde mwanangu, kupitia hiki kitu nilichokiweka huko, hii ni kinga yangu tosha ya kujua kama wewe haujafanya chochote. Kumbe mwanangu wewe ni mwaminifu, haujanisaliti mimi mama yako. Endapo ungenisaliti Kalunde, ningejua kama mimi mama yako hunipendi, unataka kuniua. Siwema, kazi nzuri sana unafanya. Nenda kwenye makao yako makuu ukakae.
Haya mume wangu, unaona sasa yaliyokukuta hayo. Tayari saa hivi watoto wananilaumu mimi kwa kuwa sijawazaa. Tayari wananiona mimi ni mtu mbaya. Tena huyu mtoto jana na yeye kadondoka. Sijui shida ni nini. Aya, na wale wengine tena wote wataniandama mimi ni mbaya. Na wewe nilishakwambia. Hebu jaribu kujirekebisha huo mdomo ili kusudi tukae kwa amani. Lakini sasa hivi watoto wananichukulia mimi ni mtu mbaya, siwapendi. Sijui tutafanyaje? Ngoja tuombe Mungu utapona tu. Lakini mume wangu, kwa nini anafanya hivi? Shida ni nini? Mume wangu, ili kwa kweli siwezi kulivumilia. Ngoja mimi niangalie namna ya kuweza hata kukusaidia.
Salamu alaykum.
Salamu alaykum ndo nini wewe?
Mama, si salamu tu. Shikamoo.
Kama ni salamu si ungemsalimia hata mama yako hiyo shikamo yako? Sio mimi. Wewe unafuatilia mambo ya watu. Usifuatilie sana. Sio kijana yukoje huyu?
Hodi. Hodi hodi. Mwenyewe.
Jamani kaka Dula, ulikuwa wapi?
Asante. Kwema.
Kwema za siku.
Salama tu hapa.
Nzuri, karibu.
Asante.
Kaka Hamisi. Kaka Hamisi.
Yupo naye.
Kaka Dula kaja.
Haya, unakuja.
Haya.
Oh brother. Vipi ndugu yangu unalala?
Brother.
Eh?
Niambie.
Kwema.
Unaendaje?
Ah, salama.
Siku nyingi.
Salama salama, poleni.
Ndugu wangu, mbona umetupotea sana?
Ndio.
Bwana vipi?
Salama.
Nyumbani unasemaje?
Kwema.
Asiye kwema.
Sio kwema.
Kwema kabisa.
Poleni na matatizo.
Kwa kweli mdogo wangu, bora umekuja. Na umekuja nimefurahi sana kwa sababu hili jambo Niko mimi na wadogo zangu wa kike, siwezi kuwa na nguvu kusema ninafanyaje, lakini umekuja mdogo wangu, hili jambo litakuwa ni nzuri sana, tushirikiane tujue tunafanyaje.
Mimi nilijiondoa hapa kwa matatizo yaliyokuwepo, lakini damu nzito kuliko maji. Matatizo niliyosikia imenibidi nirudi nyumbani. Nimetafakari kwa kina sana kaka, na kuona mzigo mkubwa utakuwa nao wewe.
Lakini na ulichofanya mdogo wangu ulivyoondoka yeye, huenda huu mtego kwa mtego wako. Yaani ulivyoondoka yeye, naona kidogo imekusaidia.
Najua una uchungu sana na baba, ndio maana umetoka huko umekuja hapa.
Nimerudi ili kutaka kufahamu nini chanzo cha mzee kuwa kilema.
Oh, dada mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Wow, umependeza. Ah, samani, tunaweza tukazungumza hata kidogo?
Sikia nikuambie, mi siwezi kuzungumza na mwanaume ambaye analambalamba lipsi alafu na kulaza nyusi kama mtoto wa kike. Hizo sio pigo zangu.
Mbona kwa hivyo? Kwanza ulikuwa unaelekea wapi? Yaani nisikupotezee kwanza muda, si unaelewa?
Sada, pole, Mungu mkubwa, utapona tu. Jamani, hii familia sielewi ina shida gani? Baba anaumwa na wewe tena unaumwa jamani, yaani huyu mama tokaje kwenye hii familia sielewi, yaani naona mabadiliko kwa kweli.
Mdogo wangu, hata usilie, kwa kweli leo inaniuma sana. Angalia mdogo wangu hapa, nikija kwa mzee hapa, kwa kweli yani sina raha, yani sina raha. Familia imekuwa ina gani? Lakini yote haya mimi nishajua, yote haya mama ndo anasababisha. Yani nilikuwepo humu ndani, nimetulia humu ndani, mama hakujua wala mzee hakujua kama niko hapa, lakini nimesikia mwanzo mwisho.
Kaka, ni ukweli gani huo ambao hukutaka kutuambia si familia yako? Na ni kitu gani kinaendelea kati ya mama na baba?
Hey, mama.
Umekaa umerelax na angali unajua mume wako anaumwa,
We ni nani?
na unajua fika nani anahusika katika hili jambo, na ikiwemo na wewe unahusika.
Mimi sihusiki.
Kuanzia sasa na kuamuru, nenda kwa wao waliohusika, mzee apone haraka, la sivyo nitakuja kivingine.
Basi sawa, nitaenda kumwambia mkuu, ila usinidhuru tafadhali.
Na nikirudi sitahitaji urafiki na mtu yoyote, nadhani umenielewa.